Baba. Kujeni hapa tukae pamoja.
Sasa ni kuanza kulia saa hii.
Yes. Na sasa barabara imefunguliwa kama mnavyoona.
Tear gas tunaanza kulia saa hii saa hii. Barabara imefunguliwa.
Sasa barabara zimeweza kufunguliwa.
Tumeanza kufika hapa.
Ndio imerushwa huko. Inatoka hiyo side. Tear gas imeanza kutupata mahali tuko. Na sasa magari yameweza kufunguliwa sasa, polisi wameweza kufungua barabara na student wamekuwa dispersed kama mnavyoona. Kama mnavyoona polisi wamemanage kufungua barabara.
Hata ukiuliza wakubwa ni nini tulikuwa naongoza, ilikuwa nauliza kila saa. Hapa hakuna riot.
Yeah.
Lakini student wanakuwa waoga
Sasa habari tu wanafunzi hapa ni watu wa
Ala, tunashangaa kama wengine ni student.
Ai, wale wengine si student.
Wengine si student hapo.
Wametoka university, wale wanaishi huku kando kando.
Eh.
Ni kijiji inatetea stima yao.
Oh. Ah. Yes, and now the Thika Road is moving now, as you can see. Police have managed to disperse them. Walikuwa wanahitaji tu tear gas mbili tatu ili waweze kuondokea. Yes, inakaa kuna gari imeharibikia pale kwa barabara ama iliachwa tu. Oh, mwenye gari ameweza kuingia sasa, ndo anang'ang'ana aweze kuitoa ili iweze kufungua barabara, as you can see. Yes, for the last kinda 3 hours barabara ya Thika Road imekuwa imefungwa na polisi wamekuwa tu hapa, hakuna kitu walikuwa wanafanya. So maybe whatever they've done right now, they could have done it earlier, and so maybe hatungekuwa na hii shida yote ya traffic. Now both sides from Thika Road, from Thika to Nairobi, and now from Nairobi to Thika, it's now moving. Yes, earlier on we had, and still I can still hear some tear gas and gunshots within the university. Yes, ndio hizo zinarushwa.
Alafu ya makambili wanarushia hadi huko shule.
Yes, bado wanarusha tear gas ndani ya shule. Thika Road is moving now.
Yeah, the road is now open.
But inakaa pia kuna magari zilikuwa zimewachwa kule abandoned kwa barabara, zikaachwa kwa barabara, so bado madriver wenye hizo magari bado hawajaweza kurudi. So we still
Kenya. Hii ni super highway.
Yes, kama unavyotazama, this is a service lane and the highway. They are both moving now. Pande ya Thika Road, kutoka Thika ukuja Nairobi bado imekwama kiasi, but we can see 1, 2, 3 vehicles are moving, so hoping the normalcy will resume. So far student wote wamekuwa dispersed, hawako mahali popote kwa barabara, wameingia ndani ya shule and we can see police throwing a tear gas inside the schools. So
Unaona watu wakikuja.
yes, we still have some vehicles that are still stalled on the road. So far students wamekuwa dispersed. Kama mnavyotazama kuna magari mawili matatu ambao maybe kwa sababu ya kusimama sana maybe batteries zilienda chini. And that's why maybe we have one or two vehicles are stalled. But so far students have been cleared. Hakuna yote kwa barabara. And so now normalcy ya Thika Road imerudi. Student wote wameweza kukimbia. Yes. Polisi wame make sure that hakuna student yeyote ako barabarani, wote wameweza kuchukua tear gas na kuondokea. For almost 3 hours this road ilikuwa a no-go zone. But right now, as you can see from the other side, from Thika to Nairobi, it's also moving. Yes, from Thika to Nairobi also it's moving. Yes, ndani ya KU mochari gates zimefungwa kila mahali. No students so far.
Hapa na nini? Just give some but
Huko nyuma iko sawa.
Kasima,
Iko sawa.
Imeacha magari na maescort. Umeona sio wana.
remember the protest was about the power shortage that is in KM. Remember KM ni kama ka estate kadogo, ka slum kidogo ambapo a student wa Kenyatta University ambapo wamekuwa wakiishi. Malalamishi ya students wanasema ni kuwa hakujakuwa na maji, hakujakuwa na stima. So that's why they had decided to block the road so that the Kenya Power can come and sort out the issue. But unfortunately, they were also requesting the police maybe to give them some tear gas. Walikuwa wanasema maandamano bila tear gas si maandamano. So
First 12 minutes ilikuwa free. But now
yes, we're still moving on from both ends. Now the flow is okay. Inasemekana barabara ilikuwa imefungana kutoka hapa kuelekea mpaka pande za Roysambu. Now Saa hii barabara imefunguliwa, now it's moving. And that's a driver trying to salute the police now that they have a way out. Now, guys, remember you're watching this on Mururi TV. Kindly always make sure that you're tuned into this channel because it's your number one channel when it comes to update. And a channel that will always make sure that you're updated. Hapa moja mbili tatu tunaona kuna magari ambayo yamekwama kwa barabara kwa sababu maybe waliweza kusimama kwa muda sana na wengine wakasahau, maybe betri zao zikaenda chini ama pia mashida tu zikadevelop. So that's why we can see pia kuna ile msongamano kidogo kidogo, but all in all, the traffic has been cleared now. Everyone, if you're coming from Nairobi, if you're coming up from Thika, you can pass through. This is both on a highway and also on service lane. And the police have managed to clear.
Weka hapa kando. Kuja kuja tu.
Yes, you still have some students throwing stones from inside the school. Yes, the current situation, and you can see them students throwing stones from inside the school. They're trying to block the road, but the police are very much ready to attack them. So let's see what will happen right here. Yes, we have Kenya Power Lorry here. We have Kenya Power Lorry here. It's the one they are attacking. The Kenya Power Lorry is the one they are attacking.
Kuja, kuja, kuja hapa. Hapa katikati, usiweke nyumbani.
And they've been dispersed, as you can see.
Haya, wewe tosha kwanza.
Na ni wengi.
Ni wengi pale, wakitoka hutawaweza.
Wengi wasingiliwe kabisa dawa hapo.
Hawa ni kuzuia wasitoke nje, wakitoka watameka mess.
Funga milango, funga milango, funga milango.
Yes, and we can see the gate men that's trying to plead with the police not to throw tear gas, because it's also affecting them and they can't move out of the gate.
Pia tuhold hii mlango. Anza kupiga live. Ya. Wewe, Mauti. Usipige live. Hata afanye safe. Oh.
Police are making sure that no one is going to move out of the school. Na magari ilikuwa mingi ambayo ilikuwa imefungiwa kwa barabara, so from town it was, I'm being told that it was beyond Roysambu. At least maybe guys from Thika Road, from Thika, they had an alternative. And we can see them still throwing stones. Oi. That's the current situation inside KU. That is Kenyatta University. Hey! Chunga mawe, chunga mawe. Chunga mawe, ndio hiyo mawe. Hapa chini ya hii kitu kuna watu wanarusha mawe. Ndio kale pale. Ndio hiyo mawe. Chunga mawe. And what now the police are doing is trying to make sure that no student is going to get out of the school just because their plan is to come back and maybe block the same road again.
Usiende kaa tu hapo.
Ndani ya shule ni mbio. Ndani ya shule ni mguu ni ponye. Also from side za Nairobi we can see wale walikuwa kwa miguu wakitembea, they're still blocked that they can't access maybe to come to go through just because now the police can't allow them to move. Na polisi wamemanage kufungua barabara.
Pandisha, pandisha, twende.
Yes, and as I was saying earlier, those maybe from Thika Road, from Thika town, they had an alternative maybe to use the bypass and maybe join the eastern and northern bypass to access Nairobi. But for those who are already out of town, I had a rough time maybe to access via Thika. So, and that's why you can see still it's a go slow from town to Thika. We still have a go slow from town to Thika. Yes, and we can see some police doing the surveillance.
Sasa ni kutoka wanatoka shule. Sasa utajua oi.
Na student wengine wameanza kutoka maybe kuelekea manyumbani, ndio wanatoka shuleni. All right, and it's like the normalcy on Thika Road it may resume, and so as always, I can always thank you for always making sure that you're tuned in to Mururi TV and also making sure that you subscribe to this channel. It's your number one channel and a channel that will always make sure that you are updated on whatever is happening. It has been a demonstration or a protest from a KU students who are protesting maybe against Kenya Power, ambapo wana claim that they've been in darkness for like 2 weeks, no water and no electricity. Yes, and there we have police maybe trying to assist those whose vehicles maybe zilizima kwa barabara. So now hakuna traffic tena kwa sababu barabara zimekuwa cleared. On the other side from Thika Road watu wanatembea tu vizuri sana kwa sababu kwenda town magari mingi walitafuta alternative, so they're moving very fast. But now heading to Thika, that's where they have maybe some rough time trying to pass through this area of KU. But after
Sasa nimehachio mara mingi.
yeah.
Huh? Eh. Right, the current situation on Thika Road. All right.
Wamekuja na mioto na hakuna kitu wanaweza fanya.
Hapa ni nje ya KU University ambapo kuna mgomo wa wanafunzi and currently it's a no-go zone. Hakuna kupita kama unatoka pande ya Nairobi. Yes, and for the last 1 hour imekuwa hivi.
Tear gas ikianza kurushwa.
Si tunahepa tu, tunaangalia tu upepo ama unaenda pande ya polisi. Yes, and I'm trying to see whether we can manage to get someone mwenye atatuongelesha tuambie what is happening. Wacha nisonge hapa kidogo, labda nitapata mtu anaweza tuongelesha. Yes, so far wanasema maybe chanzo cha maandamano ni kuwa shuleni hakuja kuwa na maji na kuja kuwa na stima, na we are trying to see whether we can get someone who can talk to us. Niaje Radi? Tuongeleshe, tuambie what's happening.
Yeah.
Yes, utaanza maybe kwa majina yako, tuambie wewe ni nani na tuambie what is happening today actually.
Kwa majina mi naitwa Dero Regan, one of the student leaders in KU. We are representing the aspirations of students residing outside the campus. For the last 2 weeks, we've not been having power. And not that we have some power shortage, it's just that something that was done intentionally, you get? Because the problem here is that Kenya Power want to take over our transformer, which is very brand and new and a bit larger. They want to give us that small. Unaona? So as comrades, we've decided, because we've given them enough time, so today we've decided kama mbaya ni mbaya. Ndio maana tunasema sisi kama comrades tulianza na huko KM, tukaandikia the chief, tukaandikia MCA, tukaandikia mpaka the area MP, tukaandikia mpaka administration ya shule, lakini tujapata mafanikio kwa yote ambayo tumeyafanya. Ndiposa tunasema leo hatutoki hapa mpaka stima irudishwe. Tunataka tusome, hatuwezi soma kama hakuna stima. And you know very well that without power even the economy cannot run. Hakuna kazi. Sasa hapa comrades, hawa comrades wote unaona hapa Tumeamua leo hatutoki mpaka warudishe KPLC. It's just a very simple task. Let them go and connect that wire. We'll be living here. Hatutakuwa hapa, unaona? Hey, a comrade cannot even ejaculate without power. Namna gani, comrades? Yes. Comrades, namna gani? Wewe unaweza ejaculate na uoni shimo? Hey, tu lazima tuamue to do these things once and for all. Ya na sisi tumekataa ulaghai, na kuna student wamepewa pesa wameenda, lakini sisi hata wakuje na milioni walete stima kwa kwanza. Haya.
Na kuna mawe.
Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power.
Comrades here.
Ria.
Comrade Ruto must go. I want to say, as comrade of Kenyatta University, it is an injustice.
Yes. Yes.
It is disrespectful to not to fail to provide power to comrades.
Uncalled for.
Comrades power.
Power.
We want to eat our vegetables in peace.
Yes.
We cannot eat our vegetables in darkness. Comrades power.
Power.
So I want to give an ultimatum to Ruto, Green Boys, Kenya Power, that will not live here until power is restored.
Yes. That we are not living here. Here until
Comrades viva!
Yes.
We want to ensure that whenever we are doing the intercourse, we are accessing SIM 1, not SIM 2. Comrades power. Comrades viva! Comrades power. Yes.
Yes.
And yes.
Yes. Yes.
Besides the power restoration, we want to state that Ruto must go. Comrades Ruto must go. Comrades have not received their help. There's no power. This is very disrespectful and we shall not condone.
And actually, this is just the beginning.
Thank you very much.
We are coming for the new funding model also. Because hakuna venye a normal comrades can pay over 100,000. Mama mboga analipa 100,000. We are coming from next week. We are going to write a memo. Yes. You know, it's now good that KU is our world class university. Yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana,
Bila Ruto yote yawezekana, oh, bila Ruto. Comrades, eh? Comrades, eh? Watu wa Aviator, eh? Wale wanaendesha ndege, eh? Tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Na hakuna barabara.
Exactly. Nataka niwaulize.
Wacha class rep aongee.
Wacha niwaulize kitu moja. Kuna demu anaweza kosa kuoga siku 3. Atakaa aje? Kuna unaweza enda choo siku 3 bila kumwaga maji.
Hapana, hakuna maji.
Unaweza lipiwa school fee uende usome na unasoma giza. Hakuna, si ndio? Hakuna, si ndio?
Comrades power!
Power.
Comrades power!
Power!
Today we have decided we are going to shut down the highway mpaka tuwekewe stima. Hakuna venye tunakaa siku 5, hatuna maji, hatuna wifi na sisi ni comrades. Comrades power!
Power!
Hatutoki hapa.
Tunagongewa hadi ya giza.
Masanse wakitaka warushe tear gas wacha warushe, lakini hatutoki hapa kama hatupati stima. Comrades power!
Power! You know, we are using this one because our phones were stolen by the people of KM. We cannot allow that anymore.
No matter how beautiful your mom is, you cannot seduce her. Comrade power! Comrade wisdom! Wisdom! We are telling them today. Before I introduce Comrade Kangi, I want to tell them that a lady with the big boobs can feed both the husband
Microphone, Kangi aongee.
and the child.
And the child.
Comrade wisdom. Wisdom. Comrade wisdom. Wisdom. The same breast that feeds the husband must feed the child. Comrade power.
Power. Kangi ongea.
Kangi ongea. Ongea 1 hour. Kangi ongea 1 hour.
Wacha niongee, wacha niongee.
1 hour.
Asanteni sana. Comrades power.
Power.
Kenya power power. Hawana power. Sema hawana power.
Hawana power.
So thank you very much. My name is Comrade Kangi, the longest serving KUSO Secretary General. I'm a student at Kenyatta University doing a master's program. And we as the residents of Kenyatta Market, popularly known as KM and Kiwanja, we've been in blackout for the last 5 days. And this is not the first time that you are suffering because of lack of electricity. Kenya Power came and tried to steal our transformer, but comrades dispersed them peacefully. But they claim to have been beaten up by comrades. And that is not true, because comrades were protecting their transformer. Therefore, the Kenya Power should come immediately and reconnect power to comrades.
Now.
Because we've already shown them and demonstrated to them that comrades' power is stronger than Kenya Power.
Kenya Power.
Comrades' power is stronger than Kenya Power.
Power. Stima iletwe saa huu. Saa huu. Hatubanduki hapa.
Allow me to continue. Allow me to continue. We saw Kaongo replacing Chirchir with Opiyo Wandayi as the new CS Energy. We want to tell Wandayi, or even the MD who is calling my phone, kindly stop calling my phone.
Yes.
Regional Director of Kenya Power. Just come to the same place where your officials came and disconnected the electricity and restore power back.
Yes.
Because if you don't, then we shall not reopen this road.
Yes.
That is our condition and ultimatum. If there is no power, then there is no Thika Road. There's no power, then there will be no peace. And we are not bargaining to them. We are not begging them and we are not negotiating.
Police.
And to the police, Kindly, as comrades, we don't fear police.
please protect us. Please,
In fact, police are some of our girlfriends. And therefore, they should protect us. Sisi hatuogopi polisi, na polisi sisi ni watu wanapenda amani. Comrades are very peaceful unless the police misbehave. And if the police misbehave, comrades, we shall behave. If police misbehave, comrades, we shall behave. Thank you very much.
Demu yangu inanuka, ananuka demu yangu jua maji. Na ni siku tatu. Kabeba. Mimi nalipiwa school fee niende nisome, wao wanazima stima, nitasoma nini? Naambiwa nikuje na candle. Candle. Mwambie hata mimi sijaoga. Unaona nageuka. Unaona nageuka. Unaona nageuka. Nilikuwa mweupe. Mimi nilikuwa mweupe na mimi nilikuwa mweupe. Saa hii kukosa kuoga imefanya nafanana hii.
Hivi. Wewe niongee.
Maji ni saa hii.
Tunasema hivi. The people of Kenya Power. Mnaona sasa natembea na kaduda kwa sababu nimenyang'anywa simu hapo KM, kuna giza saa 1 usiku. We cannot allow that anymore. We are not going to get out of here until that electricity is restored. Yes. Comrade power. Power. We have said it.
Nawaambia wasikufiche.
Wajificha. Watu wa Subaru tunalalanga watu watano. Hatuogopi.
Watu watano chunga simu tu.
Comrades, tufanye hivi. Hatuwezi kaa hapa kama kuna tear gas.
All right, there you have it. Washaamua, wameamua, wamesema maandamano bila tear gas si maandamano. And so let's see what will be happening. Off the camera nimemanage kuongea na watu wawili watatu ambao ni wenye magari, wanasema they've been here for the last kind of 2 hours here, na it's a no go zone from Maybe Nairobi to Thika. Maybe watu wa Thika wako na alternative kwa sababu I've seen them go through via bypass, maybe via Kahawa West, so that they can manage to get to town. But from Nairobi to Thika, kama ulikuwa umefika hapa, they are still here for the last 2 hours, as you can see.
Ashuke. Hawa wenye watamtoa, wenye anakuja kuwatoa, ngojea uone. Unaona wamechawecha sana hapa, kuna kikosi kinakuja. Hawezi nyamaza hivyo kama wajinga.
Wacha wakuje nayo.
Sasa unajua sasa ile moto inakuwa hapa hujaiona.
Tunataka vitoa machozi.
Maandamano bila unasema ya Kanairo. Jamani, watumie tano.
Tumie tano.
So Roysambu sio mbali. Hii hapa hiyo substation inakuwa maintained na hao wase wa Roysambu. No,
Wanataka kubeba hii transformer.
Haya, walete transformer, tubebe transformer tuwawekee wa connect.
Kwa nini wachange hiyo? Iko sawa na hiyo.
Hiyo transformer mpya iendi. Hiyo transformer mpya iendi.
It's a It's an intentional disconnection.
That's our transformer. Wende na transformer.
Alafu wasirudi na tear gas zote, waruhusu hata tano tukiongea. Tunataka tear gas, tumemiss hiyo kitu sana bwana. Stima wamebeba.
A section of KM iko na stima, unaona? There's a specific section haina stima, and those guys protested kwa sababu ya interchange ya hiyo transformer. So whatever we want is just a reconnection. Wa reconnect stima. Kuna stima
Tunataka Kenya Power, hatutaki maskari, hatuwataki.
Hatutoki hapa.
Leteni Kenya Power.
Na transformer yetu hakuna venye.
Rudisha mwiko nyumbani.
We are not reopening the highway. Enough with the talks. Yes, we are not reopening that highway until they listen to us.
Alright, tuko nje ya China Square na polisi wako hapa kwa wingi just to make sure that there's no destruction, but they're kinda powerless.